Bwana, asante kwa maneno ya kinywa chako.
Bwana, tunasema asante.
Mwambie Bwana, nasema asante. Asante kwa wema wako.
Bwana, tunasema asante.
Asante kwa rehema zako Mfalme.
Asante kwa wema wako Bwana.
Asante kwa neema yako.
Bwana, tunasema asante.
Kama sio neema yako Mfalme, hatungekuwa siku ya leo Bwana.
Sifa na utukufu nastahili Jemedari wa vita,
Tunasema asante Mfalme.
Tunasema
hakuna aliye kama wewe
Tunasema asante
asante.
Bwana.
Bwana.
Tunakuinua siku ya leo,
Tunasema asante Bwana.
Tunasema
Tunasema asante Bwana.
katika jina la
asante.
Pokea sifa zote, pokea utukufu wote.
Yesu. Unastahili e Mtakatifu. Asante e
Tunasema
Oh,
Jehova Rafa, pokea sifa kwa
asante.
sharabarabarabasiadaka.
uzima ambao umetupatia siku ya leo.
Tunasema asante.
Wewe ni mwaminifu na mtakatifu, hakuna kama wewe
Sharabarabarabasiadaba.
Umetutendea asante Yesu.
Bwana.
Oh, all my life you have been faithful.
Tunalibariki jina lako, tunakuinua Bwana katika jina la Yesu. Unastahili Mfalme.
All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. I love you, Lord. I love you, Lord. For your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. Oh, all my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. You have been faithful. Life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. And I will sing of the goodness. Oh, and I will sing,
I will sing
I will sing.
goodness of
Oh, and I will sing, I will sing of the goodness of God. And I will sing, I will sing of the goodness of God. Oh, and I will sing of the goodness of God. And I will sing, I will sing of the goodness of God. Hallelujah, shangilia Yesu. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. You are worthy of my worship. Worthy. Hallelujah.
Halle, halle, halle.
Hallelujah.
No vacuum in this ministry. No vacuum. No vacuum. Oh my Jesus, no vacuum from the upper room to all the departments, to the parking arena, in the name of Jesus. We clear every forest in the name of Jesus, O God of the heavens. Oh, we repair, we rebuild the broken walls. We declare grace. We pray, my Father, for your manifestation. In the mighty name of Jesus, oh God, we pray. In the mighty name of Jesus, oh God of the heavens, my King, my Master, nothing, my Father, can hold us back. In the mighty name of Jesus, oh God of the heavens, hatuwezi zuiliwa. Tunatangaza leo Bwana, hatuwezi tukazuilika. Oh my God, we shall continue moving forward. We plead of your mercy, my Father. In the mighty name of Jesus, the Bible says, surely and goodness and mercy shall follow us. In the mighty name of Jesus, all the days of our life. My God, we raise a banner. Reka maganda bashanaba. Reka makata baganda rima. In the mighty name of Jesus, oh God, arise. Nothing, my Father, evil can contain us. We are uncontainable. In the mighty name of Jesus, we are breaking forth. Hey, Amakata Mazia. Leo Bwana tunakuenzi. Toba kibali chako. Wewe ni mwema mfalme. Jitukuze kwa jina la Yesu. Na zote tunasema amen. Jamani, pea Bwana shangwe.
Amen.
Pigia Bwana makofi ya baraka.
Hallelujah. Hallelujah.
You can be safe. God bless you. Wacha leo zote tukuje tukae hapa na tutabarikiwa sana. Tuombe walio mbali zaidi wakuja wakaribie. Sasa nimeona nimelea majeshi. Tunaweza tukakaa na Mungu atubariki sana. Mimi nilikuwa naangalia hii simu, naangalia hii saa, na kwa hivyo si ati tumechelewa. Hii saa ndio imenihegesha, inasema ni saa 7 kasoro dakika 10. Kwa hivyo nafikiri iko sawa. Ile saa ndio tunaangalia, inasema ni saa 7 kasoro dakika 10. Kwa hivyo Jackson, kama kunaweza kuwa na makosa si yetu, ni ya ile saa, si ndio hiyo? Si tumekubaliana nyote? Bwana asifiwe sana. Jamani, tuko na Reverend Kyalo. Huyu mtu wa Mungu ni wa kipekee tu. Kila mtu anabeba neema yake. Mimi napenda kuwa kama mtu wa Mungu. Hakuwagi na maneno mingi, yeye anakaa tu. Na ninashukuru sana. Kama kuna neema ananiambukiza ni ya kuwa mnene kidogo. Sasa hii ninasikia nimeongeza weight, sijakosa. Otherwise, karibuni sana. Reverend and your wife, we love you. Na if family wameacha mambo ya kule ya program zao. Actually, Pastor Beatrice anafaa kuwa na watu wachungaji wa ministry yao wako Katoroni. Alisacrifice akaacha mkutano amepanga kuwe hapa. Na Reverend Kyalo ako na mgeni anatoka pia kutoka Uganda na Ghana. Anahudumu kule. Jamani, upendo kama huo, upendo ni wa nguvu sana. Mtu anaacha mambo yake, anaacha wageni, akuja wa baraka. Na mimi najua kuna kitu ametuletea. Karibu sana Reverend, we love you. Wapi microphone Jackson? Au iko pale? Si tusimame kwa miguu yetu tuwalete, na Mungu awabariki sana hapa. Reverend Kyalo, karibu sana. Karibu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Wow, let's give God a hand clap to Pastor Reverend Matthew for good ministry. We can take our seats in the presence of the Lord. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wenu na wale mnaotutegea katika mitandao. Karibuni sana. Jioni, mchana wa leo Mungu ameandaa kwa ajili ya kila mmoja wetu. Atulishe, atunyweshe. Mungu akusanyishi watu wake Bure. Mahali popote Mungu anapoleta watu wake pamoja, huwa ana chakula ameandaa kwa ajili yao. Bwana Yesu apewe sifa. Na ibada hii Mungu ameandaa na amepaka mafuta mtumishi wa Mungu ambaye ni Pastor Beatrice. Nataka tu niweze kusimama hapa niombe kwa sababu ya mnenaji ambaye analeta neno la Bwana na sio mwingine ni mtumishi wa Mungu, mke wangu Pastor Beatrice. Tumefanya kazi pamoja na yeye na ninajua kile Mungu amemwaminia katika maisha yake. Fungua moyo wako, Mungu azungumze na wewe katika jina la Yesu. Wacha tuombe kwa ajili ya neno. Heavenly Father, in the mighty name of the Lord Jesus, I thank you and I bless you for gathering us together. Thank you, Lord, for these brethren. Thank you, Lord, for Pastor Beatrice, that you have equipped and bestowed your grace and the divine utterance, Lord. I pray as she speaks that you will speak through her and your name will be glorified. Bless those who are here in the church and bless those who are tuning from different parts of this nation and other nations of the earth. I bless you, Lord, and I worship you. In Jesus' mighty name, we do pray and believe. Somebody say amen. Basi bila kuchukua muda, nataka tuweke mikono yetu pamoja, tumpokee Pastor Beatrice anapoleta neno la Bwana katika jina la Yesu. You are very much welcome. Anga iko wazi. Mungu akubariki unapohudumia watu wa Mungu katika jina la Yesu. God bless you so much.
Amen. Thank you. Let us appreciate the man of God, Reverend Jackson Kyalo, and also appreciate the man of God, Reverend Matthew Nganga, and the wife, and even appreciate yourself. And we can appreciate God of heaven. Wapi shangwe na vigelegele zimwelekee Yesu. Amen. Unless he gives us this opportunity to be here, even if we want to be here, we cannot make it. So unless God allows that you are here, even if you plan and you program that I will be in the lunch hour, unless God allows it, we cannot make it. So he is worthy our praise. He is worthy our worship. He is worthy. He is our God. He is everything in our lives. He is everything in our ministry. He is everything in our families. He is everything in this ministry of KAG, which is being led by the man of God, Reverend Matthew Nganga. And may God receive all the glory. Can we appreciate him again? Thank you, Holy Spirit of God. We give you worship and the praise in Jesus' name. As I said yesterday, Pastor Beatrice Kyalo, we serve God under the ministry Jesus Recreation Church, which is led by Reverend Kyalo, and we serve God together. And we thank God for the grace that he has given to us. And as the man of God has said that our pastors' wives, they are meeting at Katoloni. We normally have prayers every year, 3 days there as pastors' wives and the pastor ladies, and they are meeting there from Wednesday. They will be leaving tomorrow to their homes. And they have allowed me to be here. Even today we have talked to them through the video call. They are doing well, and I give God the glory and the honor. Amen. And today, by the God's grace, I'm going to teach the Word of God about the topic is, let the media people put the topic of the message, that the God is a rewarder. He rewards those who serve him. God rewards those who serve him. God is a rewarder. Yeye huwa analipa. And you know, when we do, hata tukifanya kazi, hata kule nyumbani, hata wale tumeajiriwa, hakuna mtu anafanya charity work. Tunafanya kazi kama unafanya kama watchman, at the end of the month you are expecting to be paid. If you are house help, haufanyi charity work, at the end of the month you are expecting something to receive it from your boss. If you are anywhere you are serving, even in the government, in the county government and national government, well, whatever the office you are serving in, at the end of the month, you are expecting something to be put onto your hand.
which is called salary. That is payment. And even our God who is in heaven, he is only the faithful rewarder. Yeye ni mwaminifu. Unaweza tumikia muhindi na afanye corruption. Unaweza fanyia serikali na ifanye kitu inaitwa underpay. Unapata the work you are doing is much, you are doing great work, but the payment is little. But our God of heaven is a faithful rewarder. Sema amen. Praise the name of the Lord. Hata wale mmeajiriwa kuangalia ng'ombe, huwa at the end of the month mnalipwa kakitu, lakini kuna Mungu ambaye analipa vizuri. Kuna Mungu anjui corruption, kuna Mungu anjui hongo. Even us as pastors, we are serving this kingdom ambayo huwa inalipa vizuri. Hata Reverend Ng'ang'a hapa, ukimwona anajinyima by saa 7 ako hapa, by saa 8 amerauka, amekuja morning glory. Not because he is expecting something from men, but he knows that there is God in heaven. There is a boss somewhere ambaye ni mwaminifu kwa kulipa. Amen. Huyu Mungu ndiye ametuita. We are all called by God. Hata wewe umeitwa. Hata kama hakuna kitu unafanya kanisani, hata kama unakuja hapa unakaa unaabudu, ama unaosha kanisa, ama unakuja kufanya media, ama wewe ni mwimbaji, ama unafanya kwa ofisi secretary, kuna Mungu mbinguni ambaye ni boss wa zizi zote. We have one boss. Sema amen. Praise the name of the Lord. Na ukitumika ukijua there is some boss ambaye yeye ni mwaminifu, ambaye hajui corruption, anatulipa zote. Hata sisi tuko hapa tunaingiza siku. Praise God. Hivyo unaona tumeacha shughuli nyumbani, tuko hapa Mwea, tumeacha watoto, tumeacha huduma, tumeacha mambo injipange wakisaidiwa na Mungu, tunaingiza siku hapa, hatufanyi kazi ya bure. Praise the name of the Lord. Kuna Mungu ambaye huwa analipa. Kuna Mungu ukimfanyia kazi yeye ni mwaminifu na hana kipendeleo. Anasema nalipa kulingana na kazi. Hauwezi ukafanya kazi kubwa na upewa mshahara kidogo, maana anasema ni kulingana na kazi. Na pia huwezi fanya kazi kubwa na upewe mshahara kidogo. Yeye ni mwaminifu. Mara nyingi unajua unaweza fanya kazi ukiangalia watu. Ukitaka mchungaji aweke tiki, ni sawa, ni vizuri. Unaweza fanya kazi ukitazama watu wakwambie congratulations. Unaweza fanya kazi ukitarajia watu wakwambie bravo, brother, you are doing great work. Ni vizuri ku appreciate one another. Lakini leo nataka ujue ya kwamba yule ambaye anaweza kukulipa vizuri ni Mungu ambaye amekuita. Amen. Na tukifanya kazi kwa hiyo realm, hautaangalia kama misipasa ametambua ile kazi unafanya. Hautasema hata mam huwa atambui ile kazi nafanya kwa kazi ya Mungu, ile kazi nafanya kanisani. Sisi zote tukielewa ya kwamba hatufanyii mtu, hata pastor mwenyewe afanyii watu. Amen. Praise the name of the Lord. Hata Reverend Kyalo afanyii watu. We are not serving men, we are serving God who rewards everyone. Hata mimi sifanyii Reverend Kyalo, ingawa mimi ni mke wake. Na niko pale nikimsupport, akisema twende morning glory, naamuka naenda morning glory, na nikirudi naingia kwa shughuli za nyumba. La yeye sio yeye nafanyia. Kuna Mungu wa mbinguni, na akilipa Reverend Kyalo, hata mimi atanilipa. Praise the name of the Lord. Ukitumikia Mungu, tumikia Mungu as an individual. Because he says, I will reward everyone according to the work done. Amen. Na ukijua hivyo utajituma. Kuna hii slogan watu wanasema kujituma. Utajituma kwa kazi ya Bwana. Ukijua kwamba sijitumi Reverend anione, sijitumi chairman wa kanisa anitambue, sijitumi leader wa praise team anione, lakini kuna mwenye najituma akiniwekea tiki, mshahara umeingia, ambaye ni Mungu wa mbinguni. Praise the name of the Lord. Na unaona watu wakifanya na hiyo lengo, hakuna mtu atakuondoa. Ukifanya ukijua ni Mungu wa mbinguni. Na nimesema sote tumeitwa, department ndio iko tofauti. Gusa mtu mwambie hata wewe umeitwa. You are called by God. You have a calling. Mwambie asikie huyo mami. Mwambie mama una wito.
Unaweza kuwa umeitwa tu ukuje kupanga hizi viti. Hiyo ni wito. Mwenye alipanga hizi viti sio Reverend Ng'ang'a amepanga, sio Pastor Lea amepanga. Lakini kama hizi vitu tungezipata ziko kule kama zile asijapangwa, tukakuwa kuna mahali kuna shida. Lakini kwa sababu kuna mtu ameitwa na amepewa hiyo burden na ako hapa atumike, afanye ibada ilainike, afanye ibada ikuwe sawa. Amepanga viti na kuko smart, apigiwe makofi mwenye alipanga viti. Praise the name of the Lord. Mwenye aliosha kanisa ni wito. Kuna Mungu anaangalia. Unajua Huduma ni kampuni kubwa, iko na different department. Wale wanaosha kanisa, wanahakikisha kanisa iko sawa, wameitwa na Mungu hawaignore. God does not overlook what you are doing in the house of God. He is keeping a record. Na kama kuna mtu anajua kuweka good record ni Mungu. Praise the name of the Lord. Wanadamu tunaweza tukasahau ama tukaweka the wrong record ama tukaruka siku zingine, lakini Mungu ana keep the best record. Apigiwe makofi akiwa mbinguni. He is a rewarder. That is my joy. I know that God of heaven ana reward mpaka watoto wa Sunday school. Kale katoto kanajituma Sunday school kurauka. Wale teenagers wanaongoza wale wengine vizuri. Au Mungu anawaekea record. Unakuja kushangaa, what is happening with this person? Ni malipo. Na malipo si mbinguni, ni hapa na pia mbinguni. Amen. Tusome maandiko ndio tuendelee. 1 Peter 4:10 to 11, New Living Translation Version. 1 Peter 4. God has given each of you a gift from his great variety of spiritual gifts. Use them well to serve one another. Nasema kila Biblia inasema ya kwamba, fika tu hapo 11. Biblia inasema ya kwamba Mungu ametupatia, nimesema ya kwamba zote tumeitwa, neema ndio ziko tofauti. Biblia inasema ya kwamba kila mmoja wetu kuna ile kipawa ambaye Mungu amempatia. Wakati alikuita, hakukuita na akakuachilia kama empty ndebe. Yaani ngainda akweta na akulekea tele bethei. Praise the name of the Lord. Mungu hakukuita na akakuachilia kama mtungi. Wakati Mungu alikuokoa na akakutoa kwa dhambi na akakuleta katika nyumba yake kwa ufalme wake, hakukuleta ukiwa mtungi ambao huna kitu. Kuna kitu aliweka. Kuna kipawa ulipewa. Na hicho ndio unastahili kutumia ili uweze kutumika katika nyumba ya Bwana. Na kipawa ukipewa sio chako peke yako. Kama kuna neema umepatiwa, unajua kucheza hizi vyombo, au hujapewa tu unjienjiengi kule kwa nyumba ndani. Umepewa uweze kuserve wale wengine nayo. Wakati uko hapo unacheza keyboard, watu wanacheza na wanaruka na wanasikia vizuri. You are using your gift well. You are serving others with your gift. Unatumika na ile kipawa Mungu amekupatia. Kama umepatiwa kipawa cha kuomba, maombi, uko hapo unainua watumishi wa Mungu na waombea, unaitumia vizuri. Biblia imesema ya kwamba God has given each of you a gift from his great variety. Wengine wameitwa kuwa wachungaji. Sote hatuwezi kuwa wachungaji. Hatuwezi kuwa sote ni watu wa microphone. Kuna watu wako pale hata wakunjangi kwa madhabahu, lakini wako na vipawa kubwa. Praise the name of the Lord. Wako na maono. Wakikaa na mtumishi wa Mungu wanampatia mawazo. Wanamwambia hivi, tukifanya hivi huduma itasimama. Tukifanya hivi tutafanikiwa. Ni vipawa wako nazo. Bible inasema ya kwamba tuzitumie vizuri. Praise the name of the Lord. Na usidharau kipawa chako. Hata kama ni ya kupika, uko hapo na hakikisha watumishi wamekula. Kama vile tunalishwa kule kwa Reverend, nyumbani kwa Reverend Ng'ang'a, tunakula vizuri. Wapigiwe makofi wale wanapika. Mamu akiongoza, anarauka mapema, tunapata meza imejaa. Yaani pocho pocho. Praise the name of the Lord. Kipawa chako kitumie vizuri. Hiyo ndugu yangu ndio utalipiwa hiyo. Hiyo ndio inaweza kukufanya uishi miaka mingi.
Ukitumia kipawa chako vizuri. Praise the name of the Lord. Wacha tusome maandiko ingine iko katika Joshua 24:15. Hapa kuna man of God. Tuweke hiyo maandiko. Biblia inasema ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, alikuwa anaitwa Joshua, anatangaza anasema, mimi nitamtumikia Bwana. Anasema, me and my household, I will serve the Lord. Anakata kauli, anasema mimi kama kuna kitu nimeamua, pamoja na kutumikia serikali, pamoja na kutumikia jamii yangu, pamoja na kufanya kazi kwa taifa, anasema sitasahau na kutumika katika nyumba ya Bwana. Anasema mimi na jamii yangu, kama ni uamuzi unastahili kuwa nayo kama wateule, unastahili kukata kauli useme haijalishi kutaenda aje, haijalishi ni nani atachoka na arudi nyuma, haijalishi ni nani atasema sitaenda Morning Glory tena, haijalishi ni nani atashindwa na safari ya kwenda mbinguni na arudi nyuma. Unasema mimi nimeazimia, mimi na my family. Sema mimi na jamii yangu. Ilifika mahali watu wakarudi nyuma, watu wakalemewa, watu wakachoka, watu wakachoka na mambo ya kanisa, watu wakachoka na mambo ya kutoa sadaka, watu wakachoka na mambo ya kutoa pesa ya miradi, watu wakachoka na mambo ya kujenga nyumba ya Bwana. Lakini Joshua akasema ni sawa, haijalishi, haizuru, yule amechoka achoke akichokanga. Akasema lakini mimi nimekata kauli, mimi na jamii yangu tutaendelea kujenga kanisa, mimi na watoto wangu tutaendelea kusimama na kazi ya Bwana. Akasema mimi na my family, we will continue serving the Lord. Even me, I say like Joshua, me and my family, we will not stop serving the Lord. It doesn't matter what comes on our way. We will press on serving God, tena in faithfulness, tena kwa uaminifu. Kwa hivyo tumeitwa zote tumetumikie Bwana. Ufalme wa Mungu ni mpana. Na Mungu anaweza fanya everything. There is nothing hard with our God. The only thing God cannot do, he cannot serve himself. He can heal. He can raise back to life. He can forgive the sins. He gave out the Savior who was his son. The only thing he cannot do is to serve himself. Hiyo peke yake ndiyo Mungu hawezi. Hawezi kujitumikia. It's like our pastor. Pastor cannot do everything in the church. He needs people to stand with him, to serve God together with him. Maana hawezi akafanya kama vile Mungu hawezi fanya kazi, hawezi jifanyia kazi. Na yeye mchungaji the same. Anahitaji praise team hapa waimbe. Asimame ahubiri. Anahitaji watu waoshe kanisa. Anahitaji watu wakue kwa media. Anahitaji watu watoe pesa zao, mali yao. Kazi isonge. Praise the name of the Lord. Anaweza kuwa na wito mkubwa lakini anakuhitaji wewe. Anaweza kuwa uko na mafuta lakini bado anakuhitaji. Utoe laki zako 5 useme kazi ya Bwana isonge. He needs people. We are all called to serve the Lord. Na huyu Mungu wa mbinguni atatulipa zote. Akilipa mchungaji, atalipa mchungaji aondoke kwa laini na wewe ukuje kwa laini. Upokee malipo. Kwa nini? Mungu ni mwaminifu. Anasema nalipa kulingana na kazi. Kwa hivyo tukue waaminifu, ufanye uamuzi. Hata kama wewe ni kijana mdogo, useme mimi kama kijana. Vijana wengine wakifanya mizaa, mimi nitatumikia Bwana. Mimi kama single mother, wale single mother wengine wakianza kulalamika na wakisema na pastor anastahili kuelewa, niko peke yangu, useme mimi na usingle mother wangu, I will serve the Lord with my children. And I know God akija kulipa hata angalia kama niko na mume. Mungu akianza kulipa hata angalia wewe ni single mother. Ataangalia kazi because analipa kulingana na kazi. Siapigiwe makofi wakiwa mbinguni. Praise the name of the Lord. Our God is a rewarder. Tusome Matthew 9:37 to 39. Biblia inasema ya kwamba the work is plenty but the workers are few. Matthew 9:37 and 38. That the scripture we know. Bible says, he said to his disciples, the harvest is great, but the workers are few. And Yesu aliacha hii hitaji ikiwa duniani. Akasema ya kwamba kazi ni kubwa. The harvest is great. There is diversities of jobs.
but the workers are limited. Kazi ya Bwana ni mingi na ni kubwa, lakini watenda kazi ndio hawako. Amen. Hii kampuni bado inahitaji, inahitaji wafanyikazi. Hii kampuni inaitwa Ufalme wa Mbinguni. Haijatosha wafanyikazi, inawatafuta. Na Mungu akanipatia ufunuo ya kwamba si ati hakuna watu. Maana hii kanisa huwa ina njaa, na ile kanisa ya Makueni pia ina njaa, na hapa Kenya kuna makanisa mengi na watu wameokoka, tuko wengi, lakini bado Biblia inasema ya kwamba kazi ya Mungu ni kubwa, lakini workers. Mungu akanipatia ufunuo ya kwamba si ati watu hawako. Watu wako kama vile tuko wengi hapa, lakini mioyo, the heart of serving is wanting. Mioyo ya kutumika ndio hakuna. Sisi zote tuko, lakini mioyo, the heart that carries the spirit of servanthood is limited, is required. Tuko wengi lakini mioyo. Kama nikiwa nastahili kuambia Mungu, give me a heart of serving without murmuring. You know, sometimes we serve and we murmur. Why? Because we have expectation from men. But if your expectation is from God, you never murmur, you never complain. Anasema kazi ni mingi. Kazi ya Bwana kwa hii nyumba, kazi ya Mungu ni mingi, lakini watenda kazi ndio wanapungua. Watenda kazi ndio hawako. Na si hawako, ni mioyo. Ni huko ndani mioyo, moyo wa kutumika, moyo wa kufanyia Bwana kazi, moyo wa kujitoa, moyo wa self denial, moyo wa kujikana. Kila mmoja wetu tukibeba moyo wa kujikana, moyo wa kutumika, kazi ya Bwana itakuwa rahisi. Maana kila mmoja atashika kipengele yake na kazi ya Bwana itaenda kwa haraka. Praise the name of the Lord. Si Mungu atupatie mioyo ya kutumika. Mungu atupatie moyo wa kufanyia Mungu kazi. Pamoja na watoto wetu tuwaweke kwa huduma. Hata waume zetu tuwaombee waingie kwa huduma, na wake zetu tukue kama Joshua, mimi na jamii yangu zote tumtumikie Bwana, tukijua ya kwamba atalipa kila mmoja kulingana na kazi. Pigia Yesu wa mbinguni makofi mazuri. John 6:28. John 6:28. Hapa kuna mtu aliuliza swali, kuna watu walikuwa wanataka, wako na mioyo ya kutumika. John 6:28. Our God is a rewarder. He rewards those who serve him. It doesn't matter who is overlooking you. Don't worry, press on in serving God, because you know your boss liveth. John 6:28, they replied, we want to perform God's work too. What should we do? After Jesus taught them, after he finished his sermon and they taught them about their serving God, there are people who asked this question. And they said, we want to perform God's work too. What should we do? Wakauliza, hata sisi tumesikia kutumikia Mungu watu wanalipwa. Tumesikia nikitumikia Mungu na jamii yangu, nikilipwa msichana wangu wa kwanza atalipwa. Nikilipwa kijana wangu wa kwanza atalipwa. Hata watoto msiachie wazazi watumikie Mungu peke yao. Malipo ya mzazi si yako. Kila mmoja atalipwa kulingana na kazi. Hapa Biblia inasema ya kwamba they replied, we want to perform God's work. What should we do? And Jesus answered. Can we go down there? They replied. Jesus told them, this is the only work God wants from you. Believe in the one he has sent. Believe in the one he has sent. This is the answer that Jesus gave to them. He told them that the work that God needs from you is to believe in the one that God has sent. Yaani kutumikia Mungu ni kuamini yule mtu wa Mungu ametumwa. Kama unataka kutumikia Mungu vizuri ni kumwamini mtume ambaye ni mpakwa mafuta, ambaye ni Reverend Matthew Ng'ang'a, yeye ndiye ametumwa huku KAG Mwea. Biblia inasema ya kwamba unapotaka kumtumikia Mungu, the God's work is to believe in the one God has sent. Na huku tumetumiwa nani? Uliza mtu, unajua ule ametumwa huku wewe. Imagine to believe in him. Kumwamini pamoja na mke wake. To believe these servants of God. This is what Jesus said.
If you want to serve him, just believe in the men and the women that God has given. Tuamini hao wapakwa mafuta Bwana ametupatia hapa Mwea KAG. Wale tumepewa ni hawa. Wakisema leo tunakuja mkesha, you believe. That is serving God. Na unakuwa pale kwa mkesha. Akisema ibada inaanza saa 3, you believe in the man of God. And by saa 3 you are here. Akisema ya kwamba tunatoa pesa za kujenga kanisa, unataka kutoa mabati tuweke vioo, you just believe. Yesu akawaambia that is the work. You will be serving, utakuwa katikati ya kazi. Utakuwa unaingiza rekodi zako ukimwamini yule ambaye ametumwa. Unajua kuna watu wao waamini, wanataka kujisikilizia wao wenyewe kwa Mungu. Yesu alikataa, akasema si mjisikilizie mwenyewe kwa Mungu, sikilizeni aliyetumwa. Believe in the man of God. Believe in the woman of God. Akisema we have a meeting for ladies like those women in Makueni County from all over. Wengine wametoka hapa Nairobi, huku Nairobi, wameenda kule Katoloni. Because niliwaambia tunakutana pale tuombe. And because they want to do the work of God, they believed. They are pastors, they have their own churches, but they are there, although I'm not there. But because they believe in the one whom God has sent, they are there serving God. You think God is ignoring them? You think God is overlooking what they are doing? God is keeping a clear record over their lives and their families and even the ministry that they are leading. Kuamini aliyetumwa. Akamwambia believe in the man that has been sent to you. So kama unataka kutumikia Mungu vizuri na ufanikiwe, wewe toa imani yako kwingine. Wache kuangalia watu wa runinga. Ukiona TV mhubiri anahubiri pale, analeta vitambaa, anatenda miujiza, na hujui ni miujiza imetoka wapi, unaanza kukimbizana na watu wa television. Ni kupotea. Believe. Yesu akawaambia believe. Waliuliza what? Jesus told them, this is the only work God wants from you. Believe in the one that God has sent. Just have faith in the man of God. Have faith in the woman of God. You will be serving God powerfully. Wachana na watu wa kule, wale wa TV wametumiwa watu wengine. Nyinyi hamjatumiwa hao. Hata sisi tukiwa hapa, tumekuja tu kwa neema ya mtume na mke wake. Hatujatumwa kwenu. Kuna wale wametumwa, mmekuwa attached to, ambao ni Reverend Matthew Ng'ang'a and Pastor Leah. If you believe in them, you will be serving God in a great way. Wapigie makofi mazuri. Glory to the mighty name of Jesus. Let's look in the book of 1 Corinthians. 1 Corinthians. Before we go to the First Corinthians, please, can we go to Exodus? Exodus 23:25. 23:25. I want us to pray. Exodus 23:25. There is something I want to pick from that scripture. Bible says you must serve only the Lord your God. Guza mtu mwambie you must serve only the Lord your God. If you do, if you serve, Bible says, I will bless you with food and water. I will protect you from illness. Jana tuliona ya kwamba God hides people. Na nikamwambia Mungu hafichi wakora, watu wa corruption, watu wavivu wavivu kwa nyumba ya Bwana, watu wako na mizaa. Mungu hawafichi. Mungu anaficha wale watu wanamtumikia in this time. Bible says, go back to the 25. Bible inasema ya kwamba you must serve only the Lord your God. And if you do, I will bless you. I will give food. I will bless you with food and water. And I will protect you from illness. A promise to us who serves the Lord. Sometimes if you are a true servant of God and you go through challenges, you have a right to read this scripture before God. Uko mgonjwa, unamwambia Bwana, mimi ni mtumishi wako, huwa nakutumikia.
Kwani umesahau na neno? Unaenda unafungua hii maandiko na unamsomea. Unamwambia, si ulisema utabariki maji yangu hata nikikunywa yenye haijachemshwa? Unasema nitabariki maji na mkate, maji na chakula yangu. Hakuna kukula food poison because my food is already blessed. Why? I serve in the higher kingdom, the kingdom of God. Mimi ni mtumishi wake. Na in case you are attacked by a sickness, you tell God, you said you protect me. Heal me, I'm your servant. But if you don't serve God in the truth, you cannot claim this scripture to your life. Huwezi ukandai hii maandiko. Utang'ang'ana na magonjwa yako. Lakini kama unajua unamtumikia Mungu, uko na haki ya kwenda because you are a son and daughter of the kingdom. Unamwendea na maandiko yako, unamwambia hebu soma hii maandiko. Ukiwa kwa kitanda ya hospitali ama ukiwa kwa nyumba ukiwa mgonjwa, unamwambia Mungu, soma hii maandiko. Mimi nakutumikia. Hebu kumbuka tithe yangu, sikulangi tithe. Rebuke the devourer. Kutoa tithe pia ni kutumikia Mungu. Mimi I don't eat tithe. Unasomea Mungu maandiko, unamwambia, unasema utakemea mharibifu. Hii ni inaharibu afya yangu, ikemee. And he is so faithful to his word. He will serve the living God. Biblia hapo chini inasema aje? Wale wanatumikia Mungu. There is, tuko na promises. There will be no miscarriages or infertility in your land. And I will give you a long, full life. A promise. Hata sisi watumishi wa Mungu, hii ndio promise. Long life is part of our life. If we continue serving God in faithfulness. Because our God is not God of corruption. You can corrupt all other companies. You can corrupt in the nation, but not in kingdom of God. He is a faithful. He's faithful God. Unamwambia God, you say that you give me long life. Unamwambia nataka kuzeeka vizuri. Sitaki kuzeeka na magonjwa, na maradhi, na mateso. Why? I have been serving faithfully in your kingdom. Na wewe huo unalipwa kulingana na kazi. Praise the name of the Lord. Si wale wanatumikia Mungu kwa uaminifu wapokee long life. Si Mungu aondoe magonjwa katika maisha wote wanaomtumikia Mungu. Si Mungu awaponye hata wale ambao ni wagonjwa. Hii maandiko siitimie. Mungu aponye maradhi yote, magonjwa yote na maattacks ya mapepo na mashetani. Na mpokee long life. Because it's a promise. If you are here and you serve the Lord faithfully, receive a gift of long life. Live healthy and strong. Mungu atimize miaka yako ya kuishi. Mchawi asikate maisha yako mapema. Adui asikate life yako. Ma accident ya barabarani siwaone. Magonjwa ya kansa na high blood pressure na ya mioyo is land on your lives, not even in your families. Receive long life in Jesus' mighty name. Praise the name of the Lord. First Corinthians, Second Timothy. Then we finish with the First Corinthians, and then we will be praying. Thank you, Holy Spirit of God. 2 Timothy 2:15. 2 Timothy 2:15. The topic is that God is a rewarder. He rewards those who serve him. 2 Timothy 2:15. 2 Timothy 2:15. Biblia inasema work hard. Ni wewe unaambiwa sasa. Ile huduma huo unafanya, Bible inasema hivi, ile kazi huo unaifanya katika nyumba ya Bwana, kile kipengele huo unashikilia, Bible inakwambia ya kwamba work hard so you can present yourself to God and receive his approval. Be a good worker, one who does not need to be ashamed and who correctly explains the word of truth. We should be a hard workers, not lazy workers. Bible inasema work hard that you can present yourself to God. God is the one who approves our work. Najua sometimes pastor can approve your work na akwambie well done. But there is a God in heaven who searches the hearts of men. Na anasema ya kwamba Bible Timothy anatuambia ya kwamba we should work hard knowing that God is there to approve your work. Usingojee watu wakuapprove. Wanaweza kukuapprove wakakuwekea matiki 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 ama 100%, but na yeye Mungu.
Mungu akiangalia ile kazi unafanya? Mungu akiangalia vile umejitoa? Mungu akiangalia vile unasupport kazi yake? Mungu akiangalia vile umebeba kazi yake na moyo? Ndio wewe unaweza kuwa kiongozi kanisani, lakini are you receiving approval from God? Yes, Reverend anaweza kuwa amekuapprove. What about God who rewards people? Unaweza kuwa chairlady na mama amekuapprove. But what about God of heaven? Is God of heaven approving your chairladyship? Uongozi wako wa kuwa chairlady, Mungu anaiapprove? Bible inasema work hard so you can present yourself, not to men, not to pastors, not to bishops, not to apostles. But we present ourselves, all of us, even the pastors. We present ourselves to God to receive approval. Biblia inasema ya kwamba kuna some that will be ashamed, ambao walipata approval ya pastor, walipata approval ya mchungaji, walipata approval ya askofu, walipata approval ya wahubiri wale wengine, lakini hawakupata approval ya Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Nasema Yesu si atukuzwe. Kuna watu tunapata approval ya Mungu, tunapata approval ya watu. Watu wanakushangilia kama vile mmepiga makofi nikipanda hapa kwa madhabahu. Mme approve that I'm coming to preach the word of God. But what about heaven? Mbingu inapiga makofi nikishika microphone. Can heaven approve what I'm doing? That I'm doing it right from my heart. Praise the name of the Lord. Kama ni kitu kila mmoja wetu anastahili ku desire. If there is something we should desire, is it to receive God's approval. Not even approval from the members of the church. You see, members of the church can approve their pastor and appreciate and believe in him as per the word. But what about kingdom of heaven? Kamati ya mbinguni ikikaa ina approve. Because some will be ashamed. It is not me, it's the word of God. Some of us, let us refuse to be ashamed. Me, I say I will not be ashamed. I will continue to receive heavenly approval because he is the one who rewards those who serve him faithfully. Apigiwe makofi akiwa mbinguni. I'm reading the last verse. I will not read all the scriptures that I have, but this is my last verse ambao is in Corinthians 15:58. And then we will stand up to pray to finish our lunch hour today, because we are 2 minutes past 2. Can we go to that scripture? I finish there, First Corinthians 15:58. So my dear brothers and the sisters, my dear brothers and the sisters, ni nyinyi na waandress. So my dear brothers and the sisters, be strong, immovable, always work enthusiastically for the Lord, for you know that nothing you do for the Lord is ever useless. Nothing, nothing. Even coming for lunch like you have come today. Umekimbizana na masaa, pengine wengine wametoka kazi, wamefunga tu biashara, wamesema wameacha jamii, hata wanjakula lunch, wengine wameacha kwa meza. Biblia inasema there is nothing you do that is not recommended by God. There is nothing you do in this kingdom which is useless. So Bible inasema work hard, be immovable, be steadfast, immovable, always abounding in the work of God. Let's continue about usichoke. Biblia inasema ya kwamba usichoke na kutenda mema, usichoke na kutumika, usitumike mwaka huu na mwaka ujao usichoke. Biblia inasema endelea na kufanya kazi. Usitingizwe na watu. Watu wasikwambie huwa unajitoa hivyo kwani wewe ndio pastor. Hao ni watu wa kukutingiza. Biblia inasema usitingizwe, be immovable. Hata wakikusukuma usisukumike. Hata mambo ikikusukuma simama imara. Be immovable, always abounding in the work of God. Hata challenges zikikuja, because tuko hapa duniani, challenges comes in lives. Si ati tumeenda mbinguni, bado tuko hapa kwa hii njua. Na kwa hii njua kuna challenges. Na zinaweza shika hata watu wakiwa kanisani.
Zinaweza shika hata wachungaji. Zinaweza shika hata wapakwa mafuta. Zinaweza shika hata watu wameokoka. Lakini Wakorintho anatuambia ya kwamba, Paulo anasema ya kwamba tusitingizike, kuonesha ya kwamba kuna vitu zitakuja za kutusukuma. So we should continue abounding in the work of God. We should not be movable. We should be steadfast, always serving God in season and out of season. Tusimameni mbele za Bwana. Nataka umwambie Bwana, mwambie Bwana akupe hiyo neema ya kutumika, my God. Inua sauti yako mbele za Bwana, mwambie Mungu, niko hapa. Nataka unisaidie, my God. Nataka uniwezeshe. Our Father and our God, in the name of Jesus. We are before you, God Almighty. Jehovah is our church. Oh my God, we pray that God will continue serving you, Lord. As you have said in your word that the harvest is plenty, but the workers are few, my God and my Father. We pray that God will release more grace to us, oh Lord. May you give us hearts of serving in the mighty name of Jesus. May you give us new strength, Lord, that we continue serving you, our Father and our God, in the mighty name of Jesus. We surrender our lives to you. We dedicate our lives to you, my God. We are ready to continue serving you, my God. We pray that we receive your approval in the mighty name of Jesus. The Lord, we will not be ashamed, oh God. We will not be ashamed, God Almighty, after serving, oh God, after being in your kingdom, my Father. I pray that God, you approve our work in the mighty name of Jesus, my God. Help us, our Father and our God, that we will not only receive the approval from men, but we will receive approval from you, our God, in the mighty name of Jesus. May you help us, our Father. We want to continue serving you, Jehovah. We rebuke the spirit of discouragement that comes to our lives, oh my Father. We pray that you take it away from us. The spirit of discouragement, the spirit of laziness, my God, the spirit of despair, my Father. We resist you in the mighty name of Jesus, and we receive the spirit of courage like Joshua, my Father. We say with our families, with our husband, my God, with our wives, oh God, with our children, our Father, with our money, with our finances, with our wealth, my God, pamoja na utajiri wetu, pamoja na fedha zetu Bwana, pamoja na nguvu zetu Mfalme. Reka malabarabarabara, rema shanda ramaganda, rema lamagande reberebe, rema lamalaboriaza. Kuna watu tunatumikia Mungu na miili yetu, lakini wakati nafika ni pesa, wakati nafika ni utajiri wetu. Hatutaki utajiri unguzwe, hatutaki mali yetu inguzwe, hatutaki mishahara yetu inguzwe. Lakini Joshua anasema yeye na jamii yake, yeye na watoto, yeye na mali yake, yeye na fedha zake wa maganda. Mtu wa aina hiyo magonjwa itaondolewa, mtu wa aina hiyo atatetewa na Bwana, mtu wa aina hiyo Mungu atamficha, my God. Reka malabalaboria malama, rema la magande reberebe, rema la mashata ramazaya. Saidia kanisa lote, my God, hata wale hawajakuja lunch hawa tunawaombea Bwana wa mbinguni, kusiwe mmoja wa kuvunjika moyo ati anasema alikwazwa akaondokea kazi ya Bwana. Kwani alikuwa ameitwa na chairlady? Kwani alikuwa ameitwa na mchungaji? Mbona watu wanakosa, wanaondoka kanisani? Ukijua unatumikia Mungu wa mbinguni na ndiye anapeana approval, hauwezi kwazwa na uache kazi ya Bwana, maana hiyo kazi haujapewa na watu, hiyo kazi haujapewa na mchungaji, hiyo wokovu sio mchungaji alikufia. Ola makande rebe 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 lekama alaria mazaya rema shanda. Wale walikwazwa na wakaondokea kazi, na waombea msamaha, na waombea msamaha siku ya leo, na waombea utakaso wa damu ya Yesu, na waombea nguvu mpya Bwana, na waombea second touch, my God, wanguzwe tena wazidi kutumika, wa empowered in the work of God, the mighty name of Jesus. Rakande rebe shala mahala rema santa magande riazai. Father, we give you the glory, my God.
Oh, shalala barada bagede barada boriba shanda. Jamani, fungua kinywa chako, mwambie Bwana, naomba neema ya kutumika. We are praying for the grace of God, grace, my Father and my Maker, in the mighty name of Jesus. And the grace to do the assignment, to execute your mandate. The The grace to execute the mandate to do, oh my God, what pertains to in the name of Jesus. In the name of Jesus, my Father, I ignite the passion in the mighty name of Jesus. My God and my Master, hizo nguvu ambazo jamani zinapingwa, natangaza kwa jina la Yesu. We activate the passion in the mighty name of Jesus, oh God. Reka baganda bashanda, the Bible says we fan our gift into the flames. Naomba Bwana Mungu wa majeshi, tunapepetea vipawa mahali hapa. Napepetea kipawa cha huyo dada, hicho kipawa baba yangu nakipepetea. Natangaza huo mwito lazima utasimama. Uwezo wa kiungu utashuka. Reka maganda rimarabina mande bagade mazeria. In the mighty name of Jesus, let me give you praise. Let us pray. Our Father, we give you glory. We thank you for the grace calling in the name of Jesus in our lives. Umetuita na mwito wa kipekee. Na Bible inasema when David, my father and my master, did the purpose of God in his life, in that generation, the Bible says that he rested with his fathers. I pray in the name of Jesus the grace to do the work. The Bible says that you created in advance for us to do. Hiyo neema ya kufanya ile kazi ulioandaa miaka mingi tukiweko Bwana, tuifanye na tukuja tuitimize. Mungu wa rehema zote, kila mmoja naomba Bwana neema ya kuifanya, na naomba katika jina la Bwana Mungu wa mbingu na nchi, zile nguvu umetuaminia na adui anapigana nazo, natangaza kwa jina la Bwana, I activate the potential in the mighty name of Jesus. Bible inasema hata kama mti umekatwa na shina limeoza na mizizi imezekea kwa mchanga, lakini itakaposikia, my God, nusa harufu ya maji itachipuka tena. Naomba hiyo kipawa sasa kichipuke katika mkutano wa leo. Hiyo kipawa adui alishughulikia akakiondoa, na tangaza leo vipawa vyote vilivyo hapa zikaweze kuinuka. Oh my God, I give you praise. I bless your people. I bless you, my father, my mother, your servant, Pastor Beatrice. We pray, my Father, for Reverend Charo. We pray for the great ministry in the mighty name of Jesus, of Jesus Recreation Church, in the mighty name of Jesus. Kila mahali kote waliko, wainulie wafanyi kazi. Baba, naomba kwa jina la Bwana, achilia neema juu ya maisha yao. Kila hitaji litakapo Bwana Mfalme kuja kwa sababu ya mwito huu, ukalishughulikie. Wewe ni mwema, tunaomba kibali chako kwa Kristo, na zote tunasema amen. Pigia Bwana makofi unapokaa. Kaa kidogo, kaa kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hey, sio mafundisho, sifundishwe kanisa lote likiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi wanasikia wamenena wa leo? Bwana asifiwe sana. Na tunaambiaga watu, mtu atumikie Mungu wakati ako na nguvu. Haleluya. Hĩndĩ ya mũndũ ena kĩ? Ena hinya. Tuna mzee wetu anaitwa Baba Murimi, na jana alikuwa hapa alikuwa lunch hour na tukaenda naye crusade pale, na nimepigiwa simu usiku nikaambiwa Baba Murimi amepumzika. Sasa ndio nimechelewa sababu tumekuwa kwake, lakini alikuwa hapa, hata tulienda naye pale kwa mkutano. Alipoenda nyumbani akaambia mke wake, leo nimeona Reverend amefurahi, tumesalimiana hivi. Anasema kwa nini sikuenda kumsalimia na mkono? Akalala tu akiwa hapo tu. Jamani, ukiwa na nguvu, mnajua tunaambiaga watu watumikie Mungu. Biblia inasema huko kuna edagwa, hakuna kazi. Sasa Baba Murimi, sababu amekuwa na shida ya mwili kwa muda muda, amepona milele, na huko hatachoka, hatafanya kazi, na hakuna kufikiria. Wakati wa kutumikia Mungu ni saa hii.
Wakati wa kuja lunch hour ni saa, wakati wa kuja crusade ni wakati uko hai, wakati wa kuchapa hiyo drum set Emmanuel ni saa hii, saa hii uko na nguvu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo matanga, I mean maombolezo itaanza kesho, na dada wetu Mama Joy ushirika huo wa kule ndio huko mta present God in your the best way. Kwa hivyo nasema present yourself to God, waiting for his approval. Hata sijasoma hapo. Waiting for his approval. Yaani yule Mungu ata approve mtu aseme huu mtumishi Gobweno, waiting for his approval is not man. Sio pastor. Approval inatoka kwa nani? Kwa hivyo ukipewa kazi, ukipewa nafasi ya kutumika, usitumike na mikono inaregea.